Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala jaa a'rabiyyun fabala fi ta'ifati al-masjid fazajarahu an-nas fanahahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam falamma qada bawlahu amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bidhanubin min ma فأهريق عليه متفق عليه. Turudia tena. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala jaa a'rabiyyun fabala fi ta'ifati al-masjid fazajarahu an-nas fanahahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam falamma qada bawlahu amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bidhanubin min ma' فأهريق عليه متفق عليه. Anas as-sahabiyu al-jalil ambaye ameipokea hii hadithi, yeye ni Abu Hamza al-Ansari an-Najjari al-Khazraji. Zote hizo ni katika nisba zake. Yeye anatokana na kabila la Khazraj pale Madina. Tumeelewana? Yeye vile vile anatokana na fuko la Najjari pale Madina. Lakini yeye ni katika maansari wale waliomnusuru nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Madina. Aliletwa mdogo na mama yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aje mtumikie Mtume. Kidogo kabisa. Mama mtu akajasema kwamba Mtume nakupa mwanangu huyu, basi ukanikabidhi huko. Akamtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam si chini ya miaka 10. Na katika utumishi wake kumtumikia Mtume amemsifu Mtume sana, sana kwamba hajapopatia jambo asipongezwe na wala hajapokosea jambo akalaumiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa yuko anaenda naye vizuri sana. Kwa hiyo anasema khadama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mundhu qadima al-Madina, alimtumikia Mtume tokea Mtume sallallahu alaihi wasallam afike Madina, ila yaumi wafatihi sallallahu alaihi wasallam, mpaka siku ya mwisho ya kufa kwake Mtume ndio ikawa utumishi wake umesimama. Ulida kabla alhijra bi'ashri sinin, alizaliwa kabla ya hijra Mtume kwenda Madina miaka 10. Wamata bil Basra, alikufa sehemu za Iraq inaitwa Basra, sanata 91, katika mwaka wa 91. Kwa hiyo anasema Anas bin Maliki kwamba jaa arabiyun, alikuja bedui mmoja. Bedui ni wale watu wa Arabu walikuwa wakikaa kwenye vijijini huko, ambao ule ustaarabu wa mjini haujawafikia. Hawa ndio wanaitwa Aarabu. Waqalat al-a'rabu amanna, wakasema mabedui wale kwamba tumeamini. Allah akamwambia mtume wake, sema kwamba nyinyi hamjaamini, bali nyinyi mmesilimu. Walamma yadkhulu al-iman fi qulubikum, imani haijaingia vizuri. Kwa hiyo ni watu ambao tamaduni na mafundisho ya ustaarabu yalikuwa hawajayafikia kule vijijini walipo. Lakini baadhi ya ulama Wamemtaja huyu bwana kwamba alikuwa akiitwa Aqra ibn Habis. Huyu bedui alikuwa ni Aqra ibn Habis, wallahu a'lam. Jaa arabi fabala fi taifati almasjid, alikuja bedui yule akakojoa kipembeni mwa msikiti, kama vile pembeni kabisa. Yeye kaingia vizuri, baadhi ya riwaya anasema akaswali, yaonyesha kwamba alikuwa ni Muislamu lakini hajapata yale mafundisho ya moja kwa moja. Fabala fi taifati almasjid, akaenda pembeni ya msikiti akakojoa humo humo ndani ya msikiti. Fazajarahu nnas, watu wakamkemea. Wajua tena umegusa watu kwenye imani zao, sehemu takatifu, alafu uende inajisi. Kila mmoja hata asokuwa na nguvu siku hiyo atajifanya na nguvu ili kuondosha munkari. Ni munkari ule. Kwa hiyo watu wakamkemea, ikawa watakawachukue action mbaya zaidi kwake yeye. Fanahahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza kwamba hebu mwacheni kwanza, mwacheni kwanza, ngoja hapa, hebu wewe kaa kwanza, wewe rudi, mwacheni. Mtume akojoa yule, amalizia kukojoa, ambao mwacheni, mwacheni. Kidume kikakojoa, kikakojoa mpaka kikamaliza ndani ya msikiti. Falamma qadha baulahu, alipomaliza mkojo wake kuukojoa, amara nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliamrisha bidhanubi mimma, kuletwe ndoo ya maji, fa uhrika alaihi, kisha ikamwagwa sehemu aliyokojolea. Tumeelewana eh? Jaa arabiyun fabala fi taifati almasjid, alikuja bedui akakojoa pembeni ya msikiti kwenye kiwambaza. Fazajarahu nnas, watu wakamkemea na kumkaripia. Fanahahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawazuia. Falamma qadha baulahu, alipomaliza kukidhi mkojo wake, amara nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaamrisha bidhanubi mimma, kuletwe ndoo ya maji, faurika alaihi, ikamwagiwa pale alipokojoa. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii amepokea Imam Bukhari na Muslim. Rawa Tirmidhi hadha alhadith biziada. Imam Tirmidhi hadithi hii ameipokea kwa ziada, anna hadha al-arabi, ya Imam Tirmidhi alivyopokea kwamba huyu bedui jaa ila almasjid, alikuja msikitini, wa salla, kwanza akaswali, thumma qal, kisha alipomaliza kuswali akasema Allahumma arhamni wa Muhammada, ewe Allah nakuomba unirehemu mimi tu na Muhammad, dunia nzima. Umeona maana yake, kana kwamba Waislamu wengine hawahusiki na kutakiwa rehma. Yeye rehema zake akajirehemu yeye na mtume peke yake. Akasema Allahumma arhamni wa Muhammadan, ewe Allah naomba unirehemu mimi na Muhammad, wala tarham ma'ana ahadan, na wala duniani hapa usimrehemu mwingine yoyote zaidi ya sisi wawili. Faqala lahu nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume akamwambia laqad tahajjarta wasi'an, mbona umefinyisha mno nafasi pana ya Allah ya kurehemu waja wake. Yani umemfanyia Allah aturehemu sisi wawili, mbona umefanya dhayiki sana sehemu ya huruma ya Allah, hali ya kuwa huruma ya Allah ni pana, wewe umeifinya finya, umeifinya finya mpaka imebakia kwa sisi wawili. Laqad tahajjarta wasi'a, umeifanya finyu sana nafasi ya Allah pana ya kuwarehemu waja wake. Falam yalbath, akubakia hivyo hivyo, Anbala fil masjid, mpaka akaenda kukojoa msikitini. Wa hadha yadullu ala anna al-arabi kana musliman, na haya yanaonyesha kwamba huyu bedui alikuwa ni Muislamu. Baada ya kuambiwa na Mtume yale, akazugazuga pale, akatafuta kipembe akakojoa, kana kwamba alipiza kwamba mimi nakurehemu wewe na mimi tu watakao uingize wengine, kwa hiyo umeniudhi na mimi nakuudhi. Wallahu aalam, lakini yaonekana alikuwa mbali na mafundisho na ustaarabu wa Kiislamu. Ni hadithu al-ahdi bil Islam, alikuwa bado mpya, hajafundishika katika mafunzo bora ya Uislamu. Falamma badaa bibauli qama ilayhi ashabu rasulillah, alipoanza kukojoa tu watu wakasimama, masahaba wanaharuhu, wakawa wanamkemea na kumkataza. Fanahahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowazuia anqati baulihi, wasijeukatiza ule mkojo wake. Waqala lahum, na Mtume akawaambia, da'uhu wa ariqu alayhi dhanuban mimma, mwacheni akojoe amalize mkojo wake, alafu mwagieni hapo alipokojoa, mwagieni maji kwa wingi. Thumma qala lahum, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, innama bu'ithtum muyassarin, nyinyi mmeletwa na Allah tabaraka wa taala mje kuwe wepesi kwa wengine wenye matatizo. Wala mtub'ath mu'assirin au mu'assirin, innama bu'ithtum muyassirin wala mtub'athu mu'assirin, nyinyi mmeletwa na Allah muwe wepesi kuwarahisishia watu, wala hamkuletwa kuwatilia uzito watu zaidi. Kwa sababu huyu amekosa ufahamu wa dini, amekojoa msikitini pembezoni kule, lakini nyinyi mwamka kwa hamasa, mwataka mumpige. Hivi wakati akikojoa na mwampiga, maana yake mtatia uzito baada ya wepesi. Badala ya kumwagia maji sehemu ile moja, itabidi sasa mtafute kila sehemu aliyopita kwenye msikiti, maana yeye hamtompiga, atabakia sehemu moja. Ngumi na makofi yakimwingia sawa sawa, atakimbia kwenye msikiti, ataenda pembe ile, ataenda upande huku na huku, mikojo mtoka toka. Mtasafisha wapi msikitini? Mtakuwa mmefanya uzito, mmefanya wepesi. Kwa hiyo innama bu'ithtum muyassirin wala mtub'athu mu'assirin, nyinyi kuweni wepesi kwenye mazito, wala msizidishe uzito kwenye mazito. Rawahu aljamaa illa musliman, amepokea hii kundi la ulama wa hadithi isipokuwa Imam Muslim. Walivyokatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fatarakuhu hatta bal, wakamwacha mpaka akakojoa. Thumma sabbu makana baulihi dhanuba mimma, kisha wakamimina sehemu aliyokojoa ndoo ya maji, ikawa wamepasafisha. Wakad ruwiya anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam daa, yasemekana kwamba Mtume alimuita baada ya pale yule bedui, akamwambia haya, njoo sasa, watu wameshasafisha pale, njoo. Akamwambia maneno haya, inna hadhihi almasajid la taslah li shay'in min hadha albawl wala alqadhar, hii misikiti haikujengwa watu waje kojoe humu na kujisaidia. Anamwambia yule kijana, hii misikiti haiambatani na mikojo wala kinyesi, kwamba ushikwe na mkojo wako huko ukimbilie kuja kojoa ndani ya msikiti, ushikwe na kinyesi chako huko uje jisaidie ndani ya msikiti. Misikiti haikujengwa kwa kazi hizo. Innama hiya lidhikrillah, misikiti kazi yake ni kumtaja Allah azza wa jal, wassalati, vile vile kazi ya misikiti ni watu kuswali humu ndani, wa qiraati alquran, na kusoma Quran. Kwa hiyo ukishikwa na haja tafuta kwa kwenda kidhi haja yako, usikimbilie msikitini. Imeleka hadithi kwa riwaya zote hizi ambazo tumezielezea.
Kwa hiyo na mimi naongezea kwamba wala msikiti sio sehemu ya kupiga porojo ndani yake. Kama una porojo mtu piga huko nje. Tuibakishe misikiti na kazi zake za asili, zile alizosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inma hiya lidhikri llahi azza wa jal was-sala wa qiraati al-Quran. Isiwe sasa misikiti imekuwa ni vibaraza sasa vya watu kusengenya, vibaraza vya watu kusema urongo, kupanga misheni zao za biashara. Hizo soka za misikiti. Tunafaidika nini na hadithi hii? Anna baula al-adami najas, kwamba mkojo wa mwanadamu ni najis. La kwanza, mkojo wa mwanadamu ni najis. Faida ya pili, wa anna al-ardha idha tanajjasat tahurat bilma, na vile vile tunapata faida kwamba ardhi inaponajisika basi ardhi inatoharika kwa maji, kasairi almutanajjisat, kama vitu vingine vyenye kunajisika. Pakikojolewa sasa hivi hapa, pakimwagwa maji sasa hivi hapa, pamekuwa tahara. Tumeelewana katika ardhi. Faida ya tatu tunaoipata, wa anna sabba alma yutahhiru al-ard, kububujiza maji kunaitoharisha ardhi. Rakhwatan kana au salba, ardhi iwe iko tepetepe au iko kavu, vyovyote ile vyovyote, lakini ukishamwaga maji basi inatoharika ardhi wakati huo. Faida ya nne tunaoipata kwenye hadithi hii, wujubu ihtirami almasajid, wajibu wa kuheshimu misikiti. Lazima watu waiheshimu misikiti. Faida ya tano tunaoipata katika hadithi hii, arifqu biljahili fi ta'lim, kuwa wapole kwa mjinga kwa ajili ya kumfunza. Mjinga anahitajika mwenye kumfunza awe mpole ili aweze kumfunza. Kama utatumia shida, ghidha, maana yake mjinga kwa usulubu wako huu aweza akasifundishike. Kwa hiyo uwe mpole, umuhurumie mtu ambaye hajui hasa mambo ya kisheria, umuhurumie kama vile daktari anavyomhurumia mgonjwa. Maana yake yule ni mgonjwa, yule jahili. Sasa kama wewe wataka kumtibu, watumia njia ya kumtusi, ya kumkebehi, ya kumtisha, maana yake hutopata nafasi ya kumfunza. Faida ya sita tunaojifunza katika hadithi hii, husnu khulqi nabii sallallahu alaihi wasallam wa rafatihi wa rahmatihi, namna ya uzuri wa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kweli ni mkamilifu katika tabia. Kama ingelikuwa ni sisi au angelikuwa ni maswahaba peke yao pale, basi yule jamaa kutokea siku ile angeuchukia Uislamu. Kutokea siku ile basi angeliuchukia Uislamu maradufu, kwa sababu angepigwa kipigo mpaka akifika nyumbani kwao hajulikani sura yake ni ipi, chogo na komo vyote vimefanana, hajulikani mbele ni wapi, nyuma ni wapi, uko juu msikitini. Lakini mtume alikuwa na huruma. Yeye ni daktari, alimuona huyu ni mgonjwa anahitaji tiba, ndio maana akamfanyia wepesi na huruma ili apate kumfundisha siku nyingine asirejee kama vile. Na sisi madai na nyinyi wengineo, sote tuwe na huruma kwa wale ambao hawajui sheria. La saba katika faida, dafu a'dhami almadharrataini bi akhaffiha, yanapokutana madhara mawili makubwa na ikawa ni lazima moja lifanywe, basi lichaguliwe lile jepesi kidogo.
Na pale kuna madhara mawili ya kuwa yakutane. Madhara ya kwanza ni yule bwana kukojoa msikitini. Madhara ya pili ni kupigwa. Lipi ambalo lilikuwa jepesi kwa wakati ule? Kumpiga yule akasambaza mkojo msikiti wote, au kumwacha amalize kukojoa sehemu moja inayojulikana ili watu wapajue watasafisha hapa? Jepesi ilikuwa lipi? Kumwacha akojoe amalize, alafu watu wanukuu kwamba ni sehemu fulani, waende na ndoo ya maji, kuliko ingekuwa ni msikiti mzima watu wajui, ni hapa sijui, sijui ni hapa sijui, sijui, ingekuwa ni uzito, ingekuwa imeleta tena uzito. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa na huruma.